Mambo vipi, ni aje mtu wangu, ni time ya kuhabarishana, kupeana zile update za kimichezo. Kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili, na kuomba tu gusa neno subscribe, alafu kama wa kula taarifa zote hususan masuala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Maendeleo ya kambi ya Simba kule nchini Misri, taarifa update zote utazipata hapa. Simba na Yanga bado hajamaliza masuala ya usajili. Simba muda wote kuanzia sasa watatambulisha wachezaji wengine watatu wa kigeni. Majina yao ni wakina nani? Taarifa hiyo pia itakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Simba na Yanga nao pia wanaangalia pia uwezekano wa kushusha nyota wengine kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao lipo kwa wazi kwa sasa. Ni wakina nani hao? Taarifa zote za kujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Simba ebana hawapoi kule nchini Misri, wameshusha chuma kingine ambacho atakwenda kukitambulisha siku za hivi karibuni. Kumbuka Simba wataondoka wachezaji wengine wawili wa kigeni akiwepo Joshua Budo Mutale pamoja na Christian Leonel Ateba. Nafasi zao zipo wazi na kuna nyota wawili ambao watazamiwa kutua ndani ya klabu hiyo ya Simba ili kuja kujaza ile magepu ya kuwa na wachezaji idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Moja kati ya taarifa ambayo hupaswi kuikosa kwa sasa. Taarifa ambayo ipo ndani ya klabu ya Simba ni kwamba wameshashusha mashine nyingine ambayo watakwenda kuitambulisha siku za hivi karibuni. Moja kati ya mashine ambayo iko nasubiriwa kwa hamu sana ndani ya klabu ya Simba. Jamaa amefika kambi ya Simba Misri na ameweza kupokelewa, hivyo tayari kwa ajili ya kujiwinda na kambi ya mnyama kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Simba pia wanaangalia saini ya Allan Okello kutoka Vipers na timu ya taifa ya Uganda ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale katika eneo la winga ambaye Simba wataka mtoe Joshua Budo Mutale kwa mkopo na wamlete Allan Okello kutoka Vipers ya pale nchini Uganda. Ni dili ambalo Simba wanasubiri likamilike baada ya michuano tu ya CHAN kukamilika, basi dili hilo litafanyika mchana kweupe, na taarifa hiyo mtu wangu hupasi kuikosa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili kutoka Simba, kutoka Yanga utazipata hapa. Leo nikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wameshusha mashine nyingine ambapo picha zimevuja kwamba kuna mashine ambayo imetua ndani ya klabu ya Simba na itakwenda kutambulishwa siku za hivi karibuni, mambo yakienda sawa. Ni kama nilivyokuambia, pia Simba wanawatafutia pakwenda ama wanawatafutia mazingira ya kuwauza ama kuwatoa kwa mkopo washambuliaji wao wawili akiwepo Joshua Budo Mutale pamoja na Christian Leonel Ateba ambao watapigwa panga na kupewa thank you na kupisha mashine nyingine mbili za kimataifa ambazo zitakuja kuitumikia klabu ya Simba kwenye msimu wa 25 na 26. Bana, nakumbuka Simba pia wanaangalia michuano ya CHAN ili kuweza kupata nyota wengine ambao watakwenda kuwajazia katika nafasi ambazo wao wanaona ziko wazi, na nafasi hizo bana ni kwa upande wa mshambuliaji ambaye ni Joshua Budo Mutale ambaye atampisha Allan Okello ndani ya klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanasubiri michuano ya CHAN imalizike basi waweze kukamilisha dili la Allan Okello kutoka Vipers ya nchini pale Uganda ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ambao Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo. Kuhusu Christian Leonel Ateba, naye pia ataondoka ndani ya klabu ya Simba muda wowote ambapo Simba watamtoa ama watamuuza kutokana na mahitaji ya kocha Fadlu Davids baada ya ujio wa Jonathan Sowah raia wa Ghana ndani ya klabu ya Simba, hivyo watamuondoa Christian Leonel Ateba ili kuja kupisha mchezaji mwingine ambaye atakwenda kusajiliwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe bana, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo katika simu yako ya mkononi. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wameshusha mashine nyingine kule nchini Misri ambayo wamempokea na watakwenda kumtambulisha siku za hivi karibuni kwamba ni nani ndani ya klabu ya Simba ambaye wamempokea huko nchini Misri. Picha zinaonyeshwa kwamba kuna mashine ambayo Simba wameipokea kutoka katika kambi yao kule nchini Misri, na bado tunasubiria kuona ni nani huyo ambaye amepokelewa kunako kambi ya Simba kule nchini Misri. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ndo mpango mzima. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Simba watakwenda kukamilisha usajili wa wachezaji watatu wa kigeni ambao watakwenda kuwatambulisha siku za hivi karibuni. Tayari wameshawasajili, kilichosalia tu ni kwenda kuwatambulisha mbele ya mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa upande wa Yanga nao pia bado hawajamaliza masuala ya usajili, hivyo nao pia wanaendelea na masuala ya usajili. Hivyo muda si mrefu nao pia wataanza kutambulisha mashine zao ambazo wamezisajili kuelekea msimu wa 25 26, japo tayari Simba na Yanga wameshatambulisha, ila kuna baadhi ya mashine ambazo watakwenda kuzitambulisha siku za hivi karibuni. Hivyo usisahau kusubscribe mtu wangu, ili usipitwe na taarifa zote, hususani masuala ya usajili ambayo yanaendelea kwa sasa. Taarifa tulionao leo ni kwamba Simba wameshusha mashine katika kambi yao kule nchini Misri. Je, ni nani huyo ambaye ameshushwa? Usikae mbali na channel yako hii kwa ajili ya kupata taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula.